Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na masuala au mafunzo ya mambo ya ugonjwa wa sukari. Jana nimeletewa masuala mawili. Pande za Europe au pande za huku Marekani kuna holidays nyingi, mashallah, holidays nyingi, kila baada ya kila mwezi kuna holiday fulani, na uzuri wake au tabu zake, kila holiday kuna vyakula vyake. Tufanye mathalan New Year, kuna vyakula vya kutafunio ambao wanaita appetizers. Holiday inakuja kesho ni kama inaitwa nini, Memorial Holiday huku Marekani, na watu wanakula sana mambo ya barbecue. Tarehe 4 Julai Independence inakuja tena barbecue. Labor Day inakuja kusema bye bye summer, barbecue. Thanksgiving inakuja, unakuja kula bata mzinga au turkey. Disemba unakula Cornish hen, wale vikuku vidogo vidogo. Mradi kila hoteli na vyakula vyake, kila holiday na vyakula vyake. Sasa hawa watu walioniuliza maswala ni watu wa masukari. Huyo mtu mmoja kanambia, mimi siku hizi hata sendi tena napokuwa nimealikwa, kwa sababu nahisi tabu, niulize hichi kimepikwa vipi, hichi umekula vipi? Jamani, jamani, najua kuna viclips vingi, mambo mengi wanasema watu wanajua kuhusu mambo ya sukari. Mimi sisemi kama ndo mtaalimu au najua 100%, lakini ndo kitu nilichosomea, hakuna kitu kingine. College nimechukua bachelor's degrees mbili, masters nimechukua moja, yote ni clinical nutrition, mambo ya nutrition. Huyo anaojiita doctor MD, samahani, kumradhini madaktari, hawachukui mambo ya nutrition kusomea mambo ya nutrition kama ninavyosomea mimi as a clinical nutrition. So please, sio kila clip mnaiona mnaiamini. Kama juzi nimeona clip moja daktari anazungumzia kuhusu friji. Jamani, friji limehusu nini na ugonjwa wa sukari? Tumia common sense. Maji ya baridi yako tangu zama za zama. Ingekuwa Ulaya wote watu wote wana sukari, kwa sababu hakuna nyumba moja ya mzungu hamna friji. Ushanifahamu? No, maradhi ya sukari yako tangu zamani, lakini yalikuwa hayaonekani. Na kweli Wapemba wa Sudani wanapenda sukari, na sio sana wanaopata ugonjwa wa sukari, kwa sababu sukari haiji katika ile sukari unokula kwatia katika chai. No, it does not. Let's not get confused kusikilizana na watu. Kila mtu sasa hivi kaa anakuwa anajua maneno mengi. Kweli tunapeana ideas, lakini mtu usimvunjie chakula. Mwenyezi Mungu hajaunda chakula kibaya. No, no. Madhal kimeundwa na Mwenyezi Mungu, matunda yameletwa na Mwenyezi Mungu, chakula kizuri. Now, artificial, ukipiga keki, ile keki umeipika, ile something else. Ushanifahamu ndugu yangu? Lakini matunda, batata, sijui vitunguu, unajua vile vimeundwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katuletea kila aina ya vyakula sisi tule, lakini vipi unavipika? Vipi unakula? Kiasi gani unakula? Pale ndo mbaya. Sasa wewe ukialikwa katika hizo shughuli, ndugu yangu, nenda. Kwa nini uwe mnyonge ukae nyumbani? Nenda. Ukishafika pale umekuta nyama ya kuchoma ambayo ndo barbecue, chukua kipande cha mguu. Umekuta potato salad ambayo imetiwa na mayonezi na manini, chukua kijiko kidogo kile cha kulia kimoja. Umekuta binzi, maharagwe ndo chakula chao, eh? Chukua kiasi, maanake wanatia sukari sana. Ushanifahamu? Chukua kiasi. Umekuta figili, jaza tele kwenye sahani, jaza tele mambo ya figili. Umekula mboga mboga, jaza tele kwenye sahani. Unakula kama kawaida, sio lazima kula ujaze sahani yako, sio lazima.
Kwa hivyo ndugu yangu, nataka mtoke mkatembee, muone shughuli, muone kila kitu, msijifungie ndani mkasema mie siwezi kwenda kwa sababu holiday hii mie siwezi kula kitu kwa sababu mie nina sukari. No, no, kuwa na sukari sio kama umefungika. Jifundishe vipi kula, kiasi gani kula na vipi kupika, na kula mara moja moja kitu cha kukaanga, no problem, no problem. Asikwambia, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Bora ule hiyo kidogo kushia kujihini, halafu ukenda sahani ukala sahani nzima. Maanake sisi binadamu tunatamani, tunatamani kama nilivyokuambieni, kula kila kitu, lakini ujue vipi unakula, kiasi gani unakula na vipi unakipika, na usisahau kufanya mazoezi. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo klipu zinazotembea kila pahala, kila mtu mstaarabu, kila mtu anajua, nothing wrong with that, lakini fanya research na vitu vingine, tumia ubongo. Hii kitu inaingia akilini, hii kitu kweli? Sio watu wanasema tu ovyo. Mtu anakwambia friji linaleta maradhi ya sukari. Really? Until next time, tutaonana tena inshallah. Salamu alaikum. Leteni maswala, niko tayari.